Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu unayefuatilia wakati huu kwa njia ya sauti au video, ninakukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu ambayo nimeipa kichwa kinachosema usimuonyeshe dharau asiyekufaa leo. Usimuonyeshe dharau asiyekufaa leo. Kitabu kile cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa tano. Yoshua mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tano anasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu wote hawa, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyao za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Mstari wa tano anasema, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Mtu wa Mungu, nimeona nikukumbushe tu katika wakati tulio nao. Wako watu wengi sana ambao kimsingi leo hawakufai, hawana msaada wowote katika maisha yako. Inawezekana ni kiongozi fulani au mtu sasa sio kiongozi kabisa, na ukitazama unaona uhitaji msaada wake, na wewe utajua wako watu ambao huna hata muda wa kuwapigia simu, wanaweza kukupigia simu nyingi sana, na inafika hatua hata kesho yake wanajaribu kuona kama uliwarudia, unajikuta huna sababu za kuwarudia. Lakini nachotaka nikuambie hapa ni kwamba usiwaonyeshe dharau watu ambao hawakufai leo. Hata kama unaona hawakufai, endelea kuwaheshimu, wasije wakajua kwamba unawadharau, kwa sababu maisha siku zote yanabadilika. Nimesoma neno la Mungu katika kitabu hiki cha Yoshua. Utakumbuka Biblia inasema Mungu alikuwa anamtumia Musa. Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, na Biblia inasema Yoshua alikuwa mtumishi wa Musa. Kwa lugha nyepesi, heshima ya wana wa Israeli ingekuwa kubwa sana kwa Musa kuliko kwa Yoshua, kwa sababu wakati Musa yuko hai, Yoshua alikuwa ni ngumu sana kujulikana, ni ngumu sana kuheshimiwa kwa viwango ambavyo Musa alikuwa anaheshimiwa. Na Biblia inaweka wazi kabisa, hata Mungu mwenyewe amesubiri wakati ambapo Musa amekufa. Baada ya Musa kufa ndo anakuja anamwambia Yoshua, sasa Yoshua sikiliza, Musa mtumishi wangu amekufa. Sasa ni wewe utakaowapeleka watu katika nchi ile niliyowaahidi. Kwa lugha nyepesi ni sawa na kumwambia kama Musa angekuwa hai nisingeongea na wewe. Kama Musa angekuwa hai wewe usingeweza kuwapeleka. Kwa hiyo ukuu wako, uwezo wako, mamlaka ambao ninakupa ni kwa sababu Musa amekufa. Sasa sikiliza, sisi wote tuko chini ya Mungu aliye hai. Kuna kipindi yamkini unaongozana na mtu ambaye kwa sasa yuko hai. Unaongozana na mtu ambaye kwa sasa amekalia kiti cha uongozi. Unaongozana na mtu ambaye kwa sasa ana fedha, na unajikuta ghafla unawadharau hao ambao hawana cheo leo. Unawadharau hao ambao ni maskini leo. Unawadharau hao ambao hawana hata nguvu ya kuongea, wakiongea hawasikiki. Lakini kumbuka, maisha yanabadilika. Yule ambaye mwenye cheo kuna wakati atakuwa hana cheo. Yule ambaye mwenye fedha kuna wakati atakuwa hana fedha. Yule ambaye anaheshimiwa kila mahali, hata ukiongozana naye watu wanawapisha, kuna wakati atakuja kuwa wa kawaida. Na inaonekana wazi hata katika serikali na hata katika kanisa, kwenye jamii inayotuzunguka. Angalizo unalokupa mtu wa Mungu, usimdharau yule ambaye akufai leo, usimuonyeshe dharau. Sababu ya kuto kumuonyesha dharau ninayotaka nikuambie, kwa sababu kesho anaweza akaja akakalia hicho kiti ambacho wewe utamuhitaji. Kesho anaweza akapata hizo fedha ambazo unazihitaji. Kesho anaweza akaja kuwa na jina kubwa ambalo utahitaji jina lake uvuke mahali fulani. Usimwonyeshe dharau. Usimdharau Yoshua wakati Musa yuko hai. So kuna wakati Musa akifa, Yoshua atakuwa kiongozi tu. Na Biblia inamwambia kabisa Yoshua kwamba wewe ndio utakayewapeleka. Kwa hiyo kama taifa la Israeli kulikuwepo na baadhi ya watu ambao Musa akiwaambia nenda wanaenda, Yoshua akiwaambia nenda wanaona mbona Musa hajasema. Yawezekana Yoshua akiwaambia lete kitu fulani unasema mbona Musa hajatutuma hicho kitu, kama walikuwepo watu wa namna hiyo. Sasa cheki leo Musa amekufa na Mungu anasema ni wewe. Kwa hiyo heshima ya Yoshua ilibadilika ghafla mara baada ya kifo cha Musa. Na mimi nakutia moyo, usiwaonyeshe watu dharau. Usionyeshe watu dharau. So Yoshua ndiye Mungu anayemwambia sasa hakutakuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe, na kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako nimekupa na kuwa kwako. Kwa hiyo ghafla Yoshua ambaye alikuwa anaonekana ni mtumishi tu wa Musa anapewa mamlaka mpaka katika nyayo za miguu yake. Anapokanyaga Yoshua amepewa. Kwa hiyo kama Yoshua akikanyaga amepewa. Ukiongozana na Yoshua, alipokanyaga Yoshua na ulipokanyaga wewe, mmepewa na Mungu aliye hai. Na ili nitoe angalizo zaidi kwa kipindi hiki tunachoelekea cha uchaguzi. Kuna uchaguzi ngazi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna uchaguzi pia ndani ya kanisa, kwenye dayosisi. Usiwaonyeshe watu dharau wakati huu. Hujui nani ambaye atakuja kuambiwa na Mungu, fulani sasa ameacha uongozi, fulani sasa ameondoka katika uongozi. Huwezi jua ni nani. Usiwaonyeshe watu dharau, ishi vizuri na watu wote. Lakini nikutie moyo wewe ambaye yamkini wewe ndio Yoshua wa leo, yamkini wewe ndio Yoshua wa leo, yamkini watu wanakudharau sana leo, wanakudharau sana leo. Jipe moyo, huwezi jua kesho yawezekana Mungu akakwambia wewe ndio Yoshua sasa. Kwa hiyo hata kama wanakudharau leo usikate tamaa. Hata kama wanakunenea mabaya leo usikate tamaa. Simama vizuri na Musa aliyeko madarakani. Simama vizuri na Mungu aliyemweka Musa madarakani. So Mungu anaweza akafanya jambo lolote. Mungu akutunze na Mungu akupiganie. Naomba niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaomba leo kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji huyu ambaye Bwana, yamkini roho ya ubinadamu imemfanya awe na dharau na amewaonyesha dharau wengine pasipo kujua kwamba kuna siku Musa atakufa na Yoshua atasimama katika hiyo nafasi. Mungu, tupe kuishi na watu wote kwa uaminifu, tupe kuishi na watu wote kwa heshima na adabu. Ninamwombea huyu ambaye yamkini ni Yoshua leo, ambaye kesho Bwana unaweza kumweka katika nafasi mahali fulani. Mungu msaidie, asikatishwe tamaa na dharau za watu katika jina la Yesu, amen. Pokea baraka za Bwana Mungu aliye hai. Bwana Mungu akubariki, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akuinulie uso wake, akupe amani yake kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.